Tunaongelea masuala ya utapeli wa mitandaoni, wananchi wanatakiwa wapate taarifa za mara kwa mara, wawe wanakumbushwa, kwa sababu wenzetu wengine wao wenyewe ndio wanaowalea hawa matapeli. Kwa sababu gani? Kwa nini unajibu simu namba huifahamu? Unajibu kabisa kwa kutoa taarifa zako, unafika mbali unatoa mpaka pini namba yako. Wewe unakosea, ndiye unayemlea tapeli. Ili hawa matapeli waweze kutokomea, TCRA tayari imeingia kazini kwa niaba ya wizara, lakini jeshi la polisi vile vile inafanya sehemu yake. Lakini mtu wa kwanza kuhakikisha hawa matapeli wanaondoka ni wewe mwananchi. Acha kutoa taarifa ambazo zinakuhusu moja kwa moja alafu unampa mtu usiyemfahamu. Acha kujibu simu na kujieleza kwa mtu ambaye humfahamu. Nimependa kusema, je, wewe mama unampa mumeo pini namba ya M-Pesa? Wewe baba unampa namba ya M-Pesa ile ya siri kwa mkeo? Kama nyinyi wapenzi ama nyinyi couples hamfanyi hivyo, inakuwaje unatoa namba ya simu kwa mtu usiyemfahamu kabisa? Huyu unayeishi naye ndani umeshindwa kumpa, lakini unakwenda kumpa usiyemfahamu. Tafadhali sote tuwajibike ili matapeli watokomee. Sisi raia wa Tanzania lazima tuwe askari namba moja wa kuhakikisha tunatokomeza utapeli mitandaoni. Lakini sisi kama serikali hatutaacha muendelee kuangamia, tutahakikisha tunaangamiza swala zima la utapeli mitandaoni. Lakini matumizi ya vifurushi, TCRA iendelee kutoa elimu mara kwa mara kupitia hivi vyombo vyetu. Tuna hizi redio jamii ambazo zinajengwa na sisi Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kupitia UCSAF, mfuko wa mawasiliano kwa wote. Lakini sasa usimamizi ni TCRA. Hakikisheni maeneo yote yanapata elimu ya kutosha. Haya tunayoyaongea yaongewe mara kwa mara. Pale wanapopata taarifa za kitapeli, mara moja chukua ile namba iliyokutumia taarifa ya kitapeli, unaiona kabisa huyu anataka kunitapeli, tuma ujumbe kwenda namba 15040 150 40. Ukituma tu hiyo namba ya yule mhalifu, kama ni 0712 ngapi ngapi ngapi, unatuma alafu mara moja TCRA wanaingia kazini na tunaweza kwenda kuwashughulikia hawa matapeli. Tayari tumeweza kufanya kazi kwa sehemu kubwa sana. Tumeshawajibika kama serikali. Kama mnavyofahamu, utapeli wimbi lilikuwa ni kubwa sana, ilifika mahali watu hata wanafanyiana uhalifu wa kudhalilishana, lakini sasa hivi angalau imeshuka kwa sababu wengi tumeshawashughulikia na kazi ya kuwashughulikia inaendelea. Lakini maboresho ya swala zima la usikivu wa mawasiliano nalo kama Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari yanaendelea kusimamiwa vizuri na Mheshimiwa Waziri wetu Jerry Silaa, na tutahakikisha sisi wasaidizi wake tunakwenda naye bega kwa bega hadi kieleweke, na usikivu maeneo yote lazima uwe unaoridhisha, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan lakini Dr. Hussein Mwinyi kwa umoja wetu wameweza kutuagiza na sisi tumesema kazi lazima iendelee.